Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mwanadada Zari the Boss Lady this time ameanza kuvuruga tena mambo. As you know, Zari the Boss Lady ni mwanamke ambaye hapendi kabisa kuchokozwa, na pindi tu ambapo mtu ataonekana kumchokoza Zari the Boss Lady, basi huwa akwepeshi, analiakti mara moja na anajibu vile ambavyo inatakiwa ajibu. Sasa kwa siku ya leo Zari the Boss Lady amewasha moto tena mtandaoni. Amewasha moto kwa kaka wa Diamond Platnumz anajulikana kwa jina la Ricardo Momo, na jambo kubwa ambalo Zari the Boss Lady ameweza kufunguka, amesema kwamba kama yeye anaiheshimu vizuri familia ya Diamond Platnumz, sasa kwa nini wao wanashindwa kumuheshimu ipasavyo? Ishu ni kwamba tarehe 9 ya mwezi wa 11 kupitia akaunti ya Instagram ya Wasafi waliweza kuposti video ambayo inamuonesha Ricardo Momo akifunguka vile ambavyo Diamond Platnumz aliweza kukutana na Zari the Boss Lady kwa mara ya kwanza kabisa. Sasa maelezo ambayo alikuwa akiyatoa Ricardo Momo yaliashiria fika kwamba Zari the Boss Lady ndiye ambaye alimshobokea Diamond Platnumz ili waingie kwenye mahusiano ya kimapenzi. Sasa hii ni tafsiri ambayo imetafsiriwa na watu wengi sana. Ricardo Momo anafunguka na kusema kwamba Zari the Boss Lady aliweza kumDM Diamond Platnumz, lakini Diamond Platnumz akaweza kupiga chini hiyo DM, na kwa mara ya pili Zari the Boss Lady akaweza kukutana na Diamond Platnumz kwenye ndege. Vivyo hivyo Zari the Boss Lady aliendelea kuonekana kwamba anamshobokea ama alishoboka na vile ambavyo Diamond Platnumz ni star na ni maarufu. Sasa hayo yalikuwa ni maelezo ya Ricardo Momo ambaye ni kaka wa Diamond Platnumz. Aliweza kufunguka jinsi ambavyo kwa mara ya kwanza kabisa Zari the Boss Lady anakutana na Diamond Platnumz, na watu wengi walitafsiri kwamba Zari the Boss Lady ndiye ambaye alimshobokea Diamond Platnumz ili waingie kwenye mahusiano ya kimapenzi. Sasa hii video iliweza kuachiwa tarehe 9 ya mwezi wa 11, lakini Zari the Boss Lady hakuweza kuiona video hii, ameweza kuiona siku ya leo, na baada ya kuiona video hii Zari the Boss Lady ameonyesha kukasirika sana na anaona kama anavunjiwa heshima. Na siku za hivi karibuni Zari the Boss Lady alikuwepo hapa Bongo na ameenjoy na wamekuwa na mahusiano mazuri sana na Diamond Platnumz. As you know, kuna video mbalimbali zilitrendi mtandaoni zikiwaonesha wawili hao wakiwa vizuri kabisa na wakiwa pamoja kifamilia kabisa. Zari the Boss Lady, Diamond Platnumz pamoja na familia yao ya watoto wao Zari, Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan. Sasa baada ya Zari kutua Bongo, ameanza kupitia vile ambavyo watu walikuwa na posti kuhusu yeye, na akakuta video ambayo inamuonesha Ricardo Momo ambaye ni ndugu wa Diamond Platnumz akiongea vile ambavyo Zari the Boss Lady alimshobokea Diamond Platnumz for the first time na wakaingia kwenye mahusiano ya kimapenzi. Sasa kilichomuuzi Zari the Boss Lady ni kwamba ameonekana kama ni mwanamke chipo ambaye alijirahisisha kwa Diamond Platnumz ili aweze kutoka na star. Ni jambo ambalo yeye Zari the Boss Lady amekasirika sana na amechukia. Zari ameweza kufunguka na kusema kwamba yeye anaiheshimu sana familia ya Diamond Platnumz, lakini kwa nini ndugu wa Diamond wanashindwa kumheshimu Zari the Boss Lady na kumfanya azalaulike mitandaoni? Zari the Boss Lady alimjia juu Ricardo Momo na kusema kwamba unapenda sana sifa na unapenda watu wakuone wewe ni mtu wa maana, kumbe hauna lolote. Zari the Boss Lady aliendelea kufunguka na kusema kwamba yeye for the first time alikutana na Diamond Platnumz mtandaoni, lakini alimDM kwa ajili ya kufanya naye kazi. Of course ilikuwa ni Zari White Party. Sasa Zari alitaka mwanamuziki Diamond Platnumz awe mshereheshaji, atumbuize kwenye siku ya Zari the Boss Lady, siku ya Zari All White Party.
Na mwanadada Zari the Boss Lady alikuwa tayari kabisa kumlipa Diamond Platnumz na alikuwa anamtaka Diamond Platnumz kumtumia na kumlipa pesa. Hakufikiria kabisa kuhusiana na mahusiano ya kimapenzi ambavyo imetafsiriwa na Ricardo Momo, ambaye yeye ametafsiriwa kwamba Zari alivyomcheki Diamond Platnumz kule DM Instagram, watu alitafsiri kwamba huenda ilikuwa ni moja kati ya zile shobo kumshobokea mwanadada, kumshobokea msanii Diamond Platnumz. Sasa baada ya kuongea hivyo, Zari the Boss Lady ameweka clear kabisa kwamba kwa mara ya pili Zari aliweza kukutana na Diamond Platnumz kwenye ndege, na baada ya kukutana kwenye ndege Zari aliweza kubadilishana namba na Diamond Platnumz, na baada ya wawili hao kuweza kubadilishana namba, basi Zari the Boss Lady yeye akawa kimya. Kama najua wanawake hawana ile tabia ya kupiga piga simu na kuonesha shobo. Sasa baada ya kuweza kubadilishana namba, mwanamuziki Diamond Platnumz ndiye aliyeanza kumsumbua Zari. Akaanza kumtumia tumia message, anamtumia DM za kutosha na kumjulia hali, na mwisho wa siku wakaingia kwenye mahusiano ya kimapenzi. Kwa hiyo Zari the Boss Lady amemjia juu Ricardo Momo na kusema kwamba vile ambavyo anasimulia kwamba Zari alikutana na Diamond Platnumz kwa shobo, Zari yeye ameweza kupinga vikali na kusema kwamba hakuweza kumshobokea mwanamuziki Diamond Platnumz, lakini pia Diamond Platnumz yeye ndiye alionyesha hisia kwa Zari the Boss Lady na ameweka clear kabisa, na akaendelea kwa kusema kwamba Ricardo Momo anatakiwa kuwa na heshima kwa sababu yeye Zari the Boss Lady amekuwa akiwaheshimu ndugu wa Diamond Platnumz. Kwa nini ndugu wa Diamond Platnumz wanashindwa kumheshimu Zari the Boss Lady na wanamvunjia heshima mtandaoni? Sasa hayo yalikuwa ni maneno ya Zari the Boss Lady, na amefunguka vikali kabisa. Sasa mtandaoni watu wengi wamekuwa wakimuunga mkono Zari, wakimwambia kweli wewe ni shujaa, lakini pia wengine wameendelea kusema kwamba Zari the Boss Lady, wewe na Diamond Platnumz for this time tayari imekuwa katika hali ya usawa na mna amani. Kwa nini unaendelea kuongeongea mtandaoni? Huenda ungepuuzia haya mambo ili mambo yaendelee kuwa makubwa kabisa, uhusiano wako wewe pamoja na Diamond Platnumz ambaye ni baby daddy wako. Okay. Sasa naikumbukwe Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz kwa sasa wamekuwa na ukaribu mzuri, wanaenjoy pamoja na wamerudisha yale mahusiano yao ya zamani, wanapendana kama zamani na wamekuwa close kabisa, kwa sababu Zari the Boss Lady aliweza kuwaleta watoto Bongo na wakaenjoy maisha. Sasa watu wamemshauri Zari the Boss Lady kwamba asivunje tena imani kwa watu na asiwavunje moyo, kwa sababu watu tayari wanaonekana kupenda vile ambavyo Zari the Boss Lady amekuwa karibu sana na msanii Diamond Platnumz. Hayo ndiyo yaliyojili mtandaoni, hasa huko Instagram. Zari the Boss Lady amewasha moto, amechaluka baada ya kuonekana kuwa ni cheap kwa kumshobokea mwanamuziki Diamond Platnumz. Drop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.